Ubingwa. Kwa hiyo tayari tumeongoza, wao wakiwa na mchezo mmoja na sie mmoja, na bado
Pira la Zoran Maki unalionaje?
Pira zuri kwa sababu tuna wachezaji quality nzuri sana, ndio maana unaona mpira mzuri. Kwa ukimwangalia kama Agostino Okra, aise, balaa lake kubwa sana, balaa lake kubwa huko tunapokwendea litakuwa balaa zito, kwa sababu ukimwangalia Sako alianza kuuwasha taratibu taratibu, sasa hivi anauwasha ule wa kulipuka.
Okra baba,
Si unaona alipulipu ya Sako, akiuacha ameuchukua, akikupa anauomba anaondoka. Sasa ile ndo sasa tukiwa na tuna wachezaji type ile kama wanne watano, sasa utegemee nini huko kwenye ligi sasa hivi au kimataifa?
Mzungu amekuwa akiimbwa sana Mzaramo, unamzungumzaje Mzungu?
Mzungu yuko vizuri, mzungu yuko vizuri, lakini kocha anavyofanya kwamba anamtia dakika za mwisho ambayo timu ishapata matokeo, kwa sababu timu ikishapata matokeo unawaangalia viungo wote wanakuwa wanaenda kudokoa nyuma kule, wanaonjaonja nyuma kule, mbele mpira kufika yani hakuna. Lakini kama unamwanza dakika 45 za kwanza, wale wasiomuelewa watamuelewa. Mpira anaweza, unamuona kabisa ana fight, anahitaji kitu. Si umeona leo nani kampigia pasi za mwisho, kapata ile moja tu, lakini mtu aliweka mguu ule mpira hakuukuta ukukaa mguuni.
Kuna watu hawajapenda matokeo leo, hawajafurahi kabisa.
Geita ni timu nzuri. Sasa wafurahi wanataka ngapi? Kwa sababu Geita huyu huyu unayomuona mwaka jana Yanga alilia machozi hapa na akabebwa kwa huyu huyu Geita. Kwa hiyo Geita ni timu nzuri, ipo kwenye top 4 na kimataifa anashiriki. Kwa hiyo wasimdharau kwa sababu ziko timu nyingi zimenyanyasika juu ya Geita. Kwa hiyo wale wanaosema hivyo wanakuwa sio watu wa mpira. Geita anapokuwa na mechi kama hii alafu anahitaji anapambana. Geita akafanya mambo makubwa, kwa sababu hata tukiangalia ile umeona tumecheza naye moja moja, tulimfunga moja, ikawa bahati mbaya. Kwa hiyo ina maana Geita ni timu nzuri sana.
Mzaramo mwana wa Mayele ameanza mbio zake za kutafuta kiatu cha ufungaji bora na leo Sako amefunga. Unaamini nani Chama ni mkimbizi sahihi wa Mayele kwenda kuwania kiatu cha ufungaji bora? Manake Mpole hatujamuona makeke yake
Moses Phiri hukumtaja. Moses Phiri kashaanza kufanya ufunguzi, lakini ukiangalia pia na Chama kaanza ufunguzi, lakini tutamwangalia Sako leo. Sako hakubahatika, lakini tunapokwenda atabahatika. Kwa hiyo sasa hivi hata huyo Mpole unamuona alochukua sasa hivi sidhani kama ataweza kumudu na kasi hii. Ina maana Simba tuna wachezaji wengi ambayo tunaweza kutoa wafungaji bora
kumkimbizana na Mayele.
zaidi ya yeye, kwa sababu magoli ndio kama hivi, tukishaanza 3-3 itafikia wakati tunaingia 4-4, 5-5, 6, tukija kuingia 8 itakuwa balaa zito, kwa sababu kila alo mbele kule atakuwa anatoka na magoli. Sasa ina maana mambo yatakuwa makubwa.
Mzaramo, kocha mchezo uliopita alizungumza kwamba Chama hana spidi. Wewe leo umemuona Chama tena akiwa katika kilele cha ubora wake kabisa. Je, ni kweli Chama spidi imekuwa mtihani kidogo?
Anachotaka yeye akiwa na speed Okra, lakini Okra umeona anakuja anaingia kipindi cha mwisho, lakini anafanya shughuli. Ukitaka type ya Chama uchezaji wake ni ule kama goigoi, lakini balaa analolitoa zito. Leo nikikwambia man of the match Chama, inatakiwa ukubali tu, kwa sababu Chama akafanya kazi kubwa. Lakini licha hiyo mechi iliyopita zidi na watani wetu, Chama alifanya kazi kubwa. Baada ya kutolewa Kanuti akatolewa na Chama, mimi ikabidi niondoke nyumbani kwa sababu nikaona timu yenyewe imeharibika. Kwa hiyo ina maana hayo anayoyasema anamkosea Chama na anawakosea mashabiki wa Simba. Hey.
Mohamed Ouattara sasa, nafasi ya Joash Onyango inaonekana iko mikononi mwake.
Nzuri sana, inaweza akampita hata Enonga kwa sababu unaona anavyofanya, anaweza kufanya marking vizuri, anaangalia nani anakuja, anafanya marking, anaondoka, ana drive mpira, anapiga mipira mbali, ni mzuri sana. Kwa hiyo tumepata beki mzuri, na Simba kama unavyojua, tukiona mchezaji mzuri lazima atazidisha kiwango chake, kwa sababu Simba ni chuo cha soka.
Kwenye mtandao wa Instagram, Dejan Djordjevic alizungumza kwamba na yeye anaumizwa na yeye anaugulia maumivu ya kiwango kile kile, na anaamini yeye ametoka kwenye nchi ya mabingwa ya washindi, hivyo atafanya kila linalowezekana kuisaidia Simba kurudi kwenye ubora wake. Una neno gani kwake?
Lazima aseme hivyo kwa sababu kila mchezaji anayokuja Simba lazima ajitoe 100%. Kwa hiyo ina maana matokeo kama hao wachezaji wenye moyo ambayo tunapofungwa anaumia, Ndio tunataka kwa sababu anajua mwenyewe kwamba mechi ijayo anatakiwa na yeye kubadilika zaidi na zaidi. Ina maana tunapokwendea kule akiwa anapata, sasa hivi unamuona anaingia dakika 15 za mwisho, lakini akija kuanza yeye dakika 45 za kwanza, wasiomuelewa watamuelewa.
Wasiomuelewa
watamuelewa.